Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka jana. Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuongoza wanaazimio la Umoja kufanya mkutano eneo la Busia, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wao kama wanaazimio la Umoja wana imani kwamba waliweza kuvuna ushindi. Raila anasema kwamba Rais William Ruto aliweza kupata kura milioni 5 wakati ambapo yeye aliweza kupata kura milioni 8. Kulingana na Raila anasema kwamba kila ambacho kinaonyesha kwamba yeye aliweza kumshinda rais wa sasa William Samoei Ruto ni kwamba wale makamishona wa IEBC wanne waliweza kukataa matokeo yake Wafula Chebukati na kusema kwamba Raila ndiye aliweza kuvuna ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Kando na hayo, pia Raila amesema kwamba yeye hatakubali wananchi waendelee kunyanyaswa na akisema kwamba yeye hamtambui Rais William Ruto kama rais wa taifa hili la Kenya. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba bado ataendelea kupambana na ataendelea kupigania maisha ama maslahi ya wananchi wa kawaida. Raila anasema kwamba yeye ana imani na ana imani kwamba Ruto hakuweza kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu uliopita, akisema kwamba yeye ndiye aliyeibuka mshindi kwani alipata kura milioni 8 wakati ambapo rais wa sasa William Samoei Ruto alipata kura milioni 5. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ama maoni yako kuhusiana na haya maneno yake Raila Amolo Odinga ambaye bado anasema kwamba Ruto hakuvuna ushindi kwani Ruto waliweza kuiba kura. Nipatie maoni yako pale chini na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.